Na mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Viongozi mbalimbali wanaendelea kutuma rambi rambi kwa jamaa na marafiki wa aliyekuwa mbunge wa Juja George Thuo. Thuo ambaye pia alikuwa kiranja wa bunge aliaga dunia usiku wa jana alipokuwa akiburudika na marafiki zake katika klabu moja eneo la Thika.
Anasemekana alianza kulalamika kwamba hajisikii vizuri kisha akazirai. Alikimbizwa katika kituo cha afya huko Thika kabla ya kuletwa hapa Nairobi. Mwili wake unahifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee.
Safari ya George Thuo ya miaka 46 ilifikia kikomo hapo jana usiku. Alikuwa anaburudika na marafiki zake katika klabu ya Pokis mjini Thika, na ni hapo ndipo Thuo alilalamika kuhusu joto na akaanza kutokwa na jasho na kulazimika kutoa nguo kabla ya kuzirai. Thuo alipelekwa katika hospitali ya Thika Nursing Home na kisha hospitali ya Aga Khan ambapo madaktari walisema kuwa alikuwa ameshafariki walipowasili. Kulingana na rafiki zake, mwenda zake alikuwa katika hali nzuri ya afya walipowasili na hakuwa amelalamika kuhusu maumivu yoyote. Gavana wa Kiambu William Kabogo na rafiki wa mwenda zake walifika nyumbani kwa marehemu ili kuweza kuwafariji waliofiwa. Thuo alichaguliwa mara ya kwanza kama mbunge wa Juja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2007 kwa chama cha Party of National Unity PNU. Alihudumu kama kiranja wa bunge na mbunge wa Juja kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2010 na kupoteza kiti chake baada ya kufanyika kwa uchaguzi mdogo kufuatia mahakama kuamuru kuwa uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Nafasi yake ilitwaliwa na William Kabogo ambaye sasa ni gavana wa Kiambu. Thuo amekuwa mfanyabiashara maarufu akifahamika kwa kuwa mwekezaji mkuu katika kampuni ya City Hoppa. Viongozi mbalimbali wameendelea kutuma rambirambi zao. Mwili wake umepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee. Mary Kilobi, KTN Leo.